Taarifa kuu siku ya hivi leo ni kwamba MO Dewji ang'atuka Simba Sports Club na Magori na Barbara warejea rasmi. Ni kwamba mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo ametangaza rasmi kung'atuka kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club kutokana na kile alichokieleza kuwa kukabiliwa na majukumu mengi na kwamba mara nyingi amekuwa mbali na timu. Kutokana na hilo, Mo ameona ni vyema klabu hiyo kongwe hapa nchini ikapata mwenyekiti mpya wa bodi mwenye muda wa kutosha na atakayekuwa karibu na timu sambamba na kushiriki kwa karibu zaidi kwenye shughuli za kila siku za klabu. Kwa sababu hiyo amemteua Mr. Crescentus John Magori kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Taarifa ya Mo iliyotolewa leo Alhamisi Septemba 4 mwaka 2025 imebainisha kuwa licha ya kuachia nafasi hiyo, lakini bado ataendelea kuwa mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club. Na mnukuu, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba. Kila mmoja wetu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni Simba Sports Club Company Limited na kampuni ya Mo ya Mem Arts ya ibara ya 41, rais anatokana na Mo Sports Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Hivyo kwa mjibu wa ibara hiyo, Mo Dewji amewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Wa kwanza ni Barbara Gonzalez, wa pili ni Hussein Kita, wa tatu ni Azim Dewji, wa nne ni Rashid Shangazi, wa tano ni Swedi Nkwabi, wa sita Zuri Chandoo na wa saba ni George Ruhango. Aidha, Mo Dewji amesema anaamini kwamba timu hiyo mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sport Club kuwa klabu bora barani Afrika. Ni taarifa ya Mo Dewji kung'atuka Simba. Ili kuendelea kupata taarifa zetu hapa Junii TV Online, bonyeza kitufe cha subscribe hapa chini. Asante.